Muonekano wake kiaje na ufasaha wake kiaje?
Yaani kufuatana na mazingira ya maeneo yake, kufuatana na usafi anaofanya kwenye vyombo vyake.
Usimamizi umekuwa mdogo, mabwana afya wamejifungia ofisini, hawazungukii maeneo kukagua usafi. Tatizo ni hilo.
Moja kati ya vitu vinavyopelekea maisha ya mwanadamu rehani ni pamoja na uchafuzi wa mazingira. Uchafuzi wa mazingira umegawanyika katika sehemu kuu tatu: uchafuzi wa majini, angani na nchi kavu. Leo hii tumetembelea katika mtaa wa Lumumba, barabara ya Upendo, manispaa ya Kigoma mjini. Lakini pia tutakuwa na watu ambao watakwenda kutuelezea kuhusiana na huu uchafuzi wa mazingira. Hii ni Kanyuka TV, rangu jina ni Rose Mbogo.
Kwa jina mimi naitwa Adamu Mustafa Kikondo. Shughuli zangu mimi za kuuza kahawa hapa Kigoma mjini.
Unaweza kutuambia ni sababu zipi zinapelekea uchafuzi wa mazingira?
Ni kwa sababu madampo hamna, na kama dampo zingekuwa zipo, ina maana uchafuzi wa mazingira singeweza kupatikana. Lakini kutokana na serikali yetu hii inafanya udhalimu kwa kuacha tuletee madampo na kuja kusafisha usafi, ndio maana mazingira yanakuwa ni machafu. Kutokana na hali hiyo, na tulikuwa tunapenda tungempata mwenyekiti ambaye ni bora, mahiri, mwenye kuwa na msimamo wa kujua mazingira ya usafi yanakuwaje. Lakini kwa sababu udhalimu wa chama chetu cha CCM kinateua mtu ambaye hahitaji madaraka, ni ya kulazimishwa, ndio maana haya yanatokea. Lakini kama ungekuwa nataka formula ya watu wanayomtaji mwenyewe, wanahitaji mtu ambaye ni mahiri, isingekuwa yatokea haya. Kwa kifupi, soko letu hili la Kigoma mjini ni chafu kwa mazingira haya, hata upande wa kule wa kwenda kukojoa. Kuna vyoo viko kule, lakini wanatoka kule kuja kukojoa kwa sababu ndiko wakutupa takataka. Kikubwa tu cha msingi tu mabwana afya wanatuzungukia na kujua mazingira yalivyo, na tutengenezee vyoo ambavyo ni mahiri vya kuweza kupatikanika, sisi tuweze kupata mazingira kwa yawe sawa sawa.
Nyinyi kama wananchi wa mtaa wa Lumumba, ni mbinu gani mnazitumia ili kuzuia uchafuzi wa mazingira?
Sisi huwa tunaamua kufanya usafi wenyewe na kuchoma, kwa sababu hatuna mtu ambaye anakuja kutusaidia kutoa uchafu. Kutokana na hali hiyo, tunajituma sisi wenyewe, tunajichangisha changisha, tunakusanya uchafu, tunachoma. Na tunapokuwa tumezidiwa, tunaamua kuacha visi ilivyo. Kama hapa tumeamua kupafunga hapa kwa sababu ya watu kutoka kule kuja kukojoa huku. Na hata kontena zilizokuwepo hapa zinaendelea kupata kuharibika ajili ya mikojo ya watu. Sawa? Kwa hiyo wameamua kutoka hapa, kuna kaeneo kamoja ambapo walikuwa hapa wanapokojolea, wameamua kuhamia kwa kule nyuma. Ukienda kwa kule nyuma, mazingira ni machafu mno kupita maelezo, ambayo inaweza kuleta mlipuko wa kipindupindu. Na kutokana na mazingira ya nini ya mtaa wetu hauna viongozi husika wa maana, ndio maana inatokea kwa hili. Kwa sisi kama sisi ambao tunaishi hapa, huwezi kumkataza mtu kwa sababu huna sheria mkononi. Kwa maana hiyo tulikuwa tunahitaji tu manispaa watujali sana, vinginevyo tunaweza kupatikana kama mlipuko wa kipindupindu.
Wewe kama mwananchi unawaambia nini wananchi wenzako wanaokusikiliza kwa muda huu na wanaokutazama?
Mimi kama mimi nilikuwa nawaambia kitu kimoja. Unapokuwa ni msafi, kila mwanadamu alifundishwa usafi. Hakuna mwanadamu ambaye kufundishwa usafi kutoka kwenye tumbo la mama yake, mbali usafi wa kufundishwa na serikali. Lakini kwa sababu watu ni wachafu, wanaamua kufanya uchafu kwa makusudi, ndio maana wanatokea kufanya haya. Kumbe tungijali sisi kwa sisi tuweze kushikamana, tuanze kukamatana kwa swala hili la mikojo.
Hapa pana muda gani kwamba watu wanajisaidia ovyo ovyo, yani hawafati kanuni na taratibu?
Hapa pana muda mrefu zaidi ya miaka 5. Mabwana afya tu tungelipenda tu mabwana afya, kwa sababu wameajiriwa na serikali, wajaribu kuzunguka kila maeneo, waje kuangalia na kupanga taratibu za kututengenezea vyoo ambavyo vinaweza kusaidia sisi tuweze kuepuka na mlipuko wa matatizo magonjwa.
Uchafuzi wa mazingira unaweza ukasababisha madhara katika maeneo mbalimbali. Je, we unaweza ukasema kwamba ni madhara gani ambayo yashawahi kujitokeza katika uchafuzi wa mazingira kwenye maeneo haya?
Kwa hapo, kwa sababu hajatokea tatizo la aina yoyote, kwa sababu sisi wenyewe kuna wakati fulani tunaamua kujichangisha wenyewe na kuanza kutoa ule uchafu na kukatazana, kidogo inakuwa imepungua. Kwa hiyo kutokana na hilo hapo hajaanza kupatikana madhara ya aina yoyote. Isipokuwa tu ipo siku na saa inaweza katokea malipuko, kwa sababu maradhi huwa yanajilimbikiza siku kwa siku, akilipuka nilipuka kwa wakati mmoja.
Mtazamaji wa Kanyuka TV, kama unavyoona tunaendelea kutafuta maoni kuhusiana na uchafuzi wa mazingira. Na huu hapa ndo mtaro wa Lumumba, kama unavyoona uchafu umezagaazagaa, maeneo ni machafu sana. Ndugu mtazamaji wa Kanyuka TV, tunaendelea kukusanya maoni juu ya uchafuzi wa mazingira katika mtaa huu wa Lumumba, hasa katika wananchi wanaoishi katika maeneo haya.
Kwa majina anaitwa Marota Michael. Ni mwenyeji wa mtaa wa Lumumba, lakini siishi mtaa, lakini mara nyingi nashinda hapa katika mazingira ya kutafuta riziki.
Wewe kama mwananchi, ni sababu zipi zinapelekea uchafuzi wa mazingira?
Sababu zinazopelekea uchafuzi wa mazingira, miundombinu sio mizuri, halafu waliosimamia kusimamia afya wamekaa ofisini, hawatembelei maeneo husika kukagua mazingira yao.
Miundombinu sio mizuri kiaje? Unaweza ukamfanulia mtazamaji anaendelea kufuatilia Kanyuka TV?
Kwa mfano, mvua zinazonyesha kutoka mazingira ya Mlole kushuka huko, misingi ni membamba, na hususan mama ntilie wanaopikia soko la Kigoma mjini wanamwaga uchafu ovyo bila watu kuwasimamia. Dampo zimewekwa, lakini hawapeleki uchafu kwenye madampo, wanamwaga sehemu za mitaroni na misingeni. Usimamizi umekuwa mdogo. Mabwana afya wamejifungia ofisini, hawazungukii maeneo kukagua usafi. Tatizo ni hilo.
Katika mtaa huu ndo unaonekana ni mchafu kuliko mitaa mingine. Shida ni miundombinu ya barabara tu au kuna sababu zingine?
Sababu zipo nyingi sana. Moja ni sehemu ambapo ni sehemu za wafanyabiashara walio wengi na dampo ziko mbali stesheni. Kwa mfanyabiashara kutoka eneo la hapa mtaro ulipo kwenda stesheni inakuwa vigumu. Kwa hiyo anamwaga uchafu sehemu yoyote, na kwa sababu hamna wasimamizi anajikuta amemwaga sehemu yoyote, ameondoka.
Sasa hawa wanaofanya hivyo ambao wana tabia za hivyo, unawaambia nini au unawashauri nini kuhusiana na uchafuzi wa mazingira ovyo na tupa takataka ovyo?
Hamna cha kuwashauri wanaochafua mazingira, cha kushauri ni waliopewa nafasi ya kusimamia afya wazungukie maeneo, na iwapo mtu atabainika amechafua mazingira achukuliwe hatua.
Mara nyingi kwenye maeneo mbalimbali au mazingira sehemu fulani, kuna unakuta wameshimba kama ni mashimo ya kutupa taka au kuna gari linazunguka kukusanya takataka. Je, kwenye eneo hili utaratibu upoje?
Eneo wa hili soko sehemu ya kutupa taka lipo, ila limewekwa sehemu moja inaitwa stesheni. Kwa kutoka sokoni mpaka stesheni mtu amebeba taka ni mbali, na kati anapita kwenye vichaka, ni vyepesi ule uchafu kutupa kwenye vichaka na kurudi bila kufika sehemu ambapo lipo dampo. Kwa kinachotakiwa ni sheria zifuatwe na waliopewa kusimamia afya wajitahidi kuzungukia maeneo husika na watoe elimu kwa wananchi kwamba hizi taka zinaweza kuleta madhara fulani. Kwa elimu iwapo itazagaa kwa raia, wanaweza kufuata sheria na uchafu kapelekwa dampo. Kwa kinachotakiwa ni sheria zifuatwe.
Uchafuzi wa mazingira unaweza ukasababisha mlipuko wa magonjwa katika sehemu mbalimbali. Je, kuna madhara ambayo yashawahi kujitokeza katika mtaa huu au maeneo haya?
Kwa kweli mimi sijawahi kuona madhara tofauti na uchafu kuzagaa, kwamba umelipuka ugonjwa fulani kwa sababu ya hizi taka. Hapana. Lakini tusisubiri mpaka ugonjwa ulipuke ndio tufanye usafi. Inatakiwa tuweke kinga kabla ya tatizo. Tusisubiri magonjwa afu ndio tufanye usafi.
Watazamaji wa Kanyuka TV, hatukuishia hapo, tumetembelea katika mgahawa ambapo tutakwenda kukutana na mwanamama mmoja anayejihusisha na upikaji wa migahawa. Atakwenda kutuelezea kuhusiana na kazi yake pia anaifanya, je, kama ni sababu mojawapo inaweza kusababisha uchafuzi wa mazingira. Hizi mama.
Salama dada.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwana Harusi Hamisi Sungura, ni mkazi wa manispaa Kigoma Ujiji, najishughulisha na biashara ya mgahawa, ndo maisha yangu endelevu.
Kama tunavyosikia watu wanasema kwamba mama ntilie au watu wapikaji migahawa ni moja ya watu wanaosababisha uchafuzi wa mazingira. Hii ipoje?
Siwezi kubisha wala siwezi kukataa, lakini kila mtu na muonekano wake na kila mtu na ufasaha wa kazi yake.
Yaani ni muonekano wake kiaje na ufasaha wake kiaje?
Yaani kufuatana na mazingira ya maeneo yake, kufuatana na usafi anaofanya kwenye vyombo vyake, kufuatana na uadilifu yani anaochukua kwenye mahiri wa kazi yake.
Kutuambia ni sababu zipi zinazopelekea uchafuzi wa mazingira?
Sababu ni aina nyingi. Sababu za uchafuzi wa mazingira ni kuzoa takataka kutupa ovyo, tunachafua mazingira.
Ni kukosa kusafisha vyombo kwa umahiri, maji machafu kumwaga bila mpangilio, pia zinachafua mazingira.
Hao watu ambao hawa yani wenyewe ni kutupa taka ovyo au wanaojikita katika nini, katika upikaji migahawa au mama ntilie wenzako, unawaambia nini?
Nawaambia tujiimarishe na tuwe wasafi, kwa sababu ni moja ya kazi yetu. Yaani tuijali na tuithamini, kwa sababu ni moja ya maisha yetu, ni moja ya kazi ambayo inatufanya kupata vipato vyetu vya kusaidia na kukidhia haja zetu.
Nyinyi wapika migahawa, ni njia zipi mnazitumia katika kutunza mazingira au utupaji wa taka?
Tunafagia, tukishafagia tunazihifadhi kwenye kiroba, kisha tunawapa watu wanapeleka dampo kutupa.
Wapika migahawa wanashutumiwa kwamba ndo watu, yani ndo chanzo cha uchafuzi wa mazingira, haswa wanapopika ugali. Wakishamaliza kupika ugali wanaosha masufuria, wanamwaga uchafu kwenye mtaro. Je, hiyo ipoje?
Yaani nitarudi tu pale pale, kwa sababu yani sisi mazingira yetu huwa tunayalinda na tunayasafisha kwa umahiri. Bi maana tukishapika ugali wetu tunakuangua makoko yetu, tukishakuangua tunahifadhi kwenye mifuko, tunaenda kuuzia mifugo kule ya kuku.
Uchafuzi wa mazingira umekuwa ukionekana katika miji iliyoendelea, haswa pia unasababishwa na japo unaweza kusema unasababishwa na viwanda, lakini pia biashara mbalimbali. Na leo tumetembelea katika mtaa wa Lumumba ambapo ni eneo linaonekana sio safi katika mkoa wa Kigoma. Langu jina ni Rose Mbogo wa Kanyuka TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.